DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Marekani na Ukraine zimetiliana saini mkataba wa usalama wa miaka 10. Chama tawala nchini Afrika Kusini kimetangaza kupatikana makubaliano ya kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na mamia kwa maelfu ya mahujaji wa Kiislamu wanaanza ibada ya hija hii leo nchini Saudi Arabia. Habari kamili. Apulia, Italia. Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Alhamis wametia saini mkataba wa usalama wa miaka 10 baina ya nchi hizo mbili utakaoshuhudia Washington ikiupatia utawala mjini Kiev msaada wa kijeshi na mafunzo kwa mwongo mmoja unaokuja. Hafla ya utiaji saini mkataba huu imefanyika pembezoni mwa mkutano wa kilele wa kundi la mataifa tajiri duniani la G7 uliofunguliwa jana kwenye mkoa wa mwambao wa Italia wa Apulia. Zelensky ameitaja siku ya utiaji saini mkataba huo kuwa ya kihistoria katika mapambano dhidi ya uvamizi wa Urusi na kwamba anatumai mafunzo na msaada wa kijeshi wa Marekani utafungua njia kwa hatimaye Ukraine kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Kwa upande wake, Rais Joe Biden amesema mataifa ya kundi la G7 yamechukua hatua madhubuti kumwonyesha Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba hatuweza kuushinda mshikamano wa wanademokrasia. Cape Town. Chama tawala nchini Afrika Kusini cha African National Congress ANC kimetangaza kwamba kimefikia makubaliano na vyama vingine ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa baada ya chenyewe kushindwa kupata viti vya kutosha bungeni katika uchaguzi wa mwezi Mei. Katibu mkuu wa ANC Fikile Mbalula amewaambia waandishi wa habari kwa chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance DA na vyama vingine vitatu vidogo vimeridhia mpango wa kuunda serikali ya pamoja na ANC. Hata hivyo, vyama vya Umkhonto we Sizwe kinachoongozwa na rais wa zamani Jacob Zuma na kile cha Economic Freedom Fighters EFF kilicho chini mwanasiasa machachari Julius Malema havitoshiriki kwenye serikali hiyo. Vyama hivyo viwili vilishika nafasi ya tatu na ya nne katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Makubaliano yaliyopatikana yumkini yatamwezesha Rais Cyril Ramaphosa kuchaguliwa kwa muhula wa pili wakati wa bunge jipya litakapofanya kikao cha kwanza baadaye hii leo mjini Cape Town. Maka. Mamia kwa maelfu ya mahujaji wa Kiislamu wanaanza leo ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia kutimiza moja ya nguzo kuu za dini hiyo yenye zaidi ya waumini bilioni 2 kote duniani. Hadi siku ya Jumanne, zaidi ya waumini milioni 1.5 walikuwa wamewasili nchini Saudi Arabia kwa ibada ya hija na walianza matayarisho hapo jana kwa kuzunguka eneo takatifu la Kaaba, kitendo kinachoitwa kutawaf. Hivi leo ibada hiyo itaanza rasmi kwenye eneo la jangwa la Mina, na kesho Jumamosi mahujaji watafanya safari ya siku nzima kuelekea kwenye mlima Arafa, eneo inakoaminika Mtume Muhammad alitoa hotuba ya mwisho kwa umma wa Waislamu kiasi miaka 1400 iliyopita. Ibada ya hija huhitimishwa kwa sherehe za Eid al-Adha zitakazofanyika mwaka huu siku ya Jumapili. Nairobi. Mataifa manne ya Afrika Mashariki hapo jana yaliwasilisha bungeni bajeti za mwaka wa fedha unaokuja chini ya kiwango cha ongezeko la madeni, bei kubwa za nishati na kuanguka kwa thamani ya kipato cha mtu mmoja mmoja. Nchini Kenya, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u aliwasilisha makadirio ya bajeti ya kiasi shilingi trilioni 4 inayojumuisha mapendekezo ya nyongeza ya kodi na ushuru ambayo wakosoaji wanasema yatazidisha mzigo kwa raia wa kawaida. Serikali ya Tanzania yenyewe imependekeza makadirio ya kiasi shilingi trilioni 44.39 kwa mwaka ujao wa fedha, huku bunge la Uganda tayari limeidhinisha bajeti ya shilingi trilioni 72.13 iliyosomwa jana. Rwanda nayo iliweka mezani bajeti ya kiasi faranga trilioni 5.69 ikiwa ni nyongeza ya asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka uliopita. Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria uchumi wa kanda ya Afrika Mashariki utakuwa hadi kufikia asilimia 5.7 mwaka ujao, hali inayoleta matumaini baada ya kipindi cha ukuaji duni wa kiuchumi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. New York.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka kukomeshwa kwa mzingiro wa kijeshi kwenye mji wa Sudan wa El Fashir pamoja na kumalizwa kwa machafuko kwenye taifa hilo linaloandamwa na vita kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Wanachama 14 kati ya 15 Baraza la Usalama walipiga kura kuunga mkono azimio hilo lililoandaliwa na Uingereza. Urusi ilijizuia kulipigia kura azimio hilo. Azimio hilo linazirai pande zote mbili, kwa maana ya jeshi la Sudan na kundi la wanamgambo la RSF kusitisha mara moja mapigano. Pande hizo mbili hasimu zimekuwa zikipambana kuwania udhibiti wa El Shifa ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Darfur Kaskazini. Mji huo ndio pekee ulio salama ambao unawahifadhi watu waliokimbia machafuko, na mashirika ya misaada ya kimataifa yameonya kuhusu hali mbaya ya kiutu kutokana na mapambano yanayoendelea. Manchester. Chama kikuu cha upinzani nchini Uingereza cha Leba kimezindua ilani yake ya uchaguzi kikiahidi kuufufua uchumi wa nchi hiyo iwapo kitashinda uchaguzi wa mwezi unaokuja. Ilani hiyo iliyopachikwa jina la Ahadi ya Kutengeneza Utajiri imezinduliwa wakati chama hicho kinaongoza kwa wingi wa asilimia katika uchunguzi wa maoni ya umma. Takwimu hizo zinatoa matumaini kwamba huenda kitapata ushindi na kuhitimisha miaka 14 ya kuwa upande wa upinzani. Kiongozi wa Leba Keir Starmer, ambaye atakuwa waziri mkuu iwapo chama chake kitashinda, amesema kuwatajirisha Waingereza na kuufufua uchumi wa nchi hiyo ndio itakuwa ajenda ya kipaumbele. Uchaguzi mkuu wa Uingereza utafanyika Julai 4, ambapo chama tawala cha Conservative kinatetea nafasi yake chini ya uongozi wa waziri mkuu Rishi Sunak. Kandanda. Michuano ya soka mataifa ya Ulaya ya Euro 2024 inafungua pazia leo nchini Ujerumani, ikiwaleta uwanjani vigogo wa kandanda barani humo kuwania kombe hilo la fahari linaloshikiliwa sasa na Italia. Mchezo wa ufunguzi utaikutanisha timu ya taifa ya Ujerumani itakayokipiga dhidi ya Scotland katika dimba la Allianz Arena mjini Munich. Wenyeji hao wanatumai kufanya maajabu yatakayowawezesha kutinga fainali itakayochezwa mjini Berlin mnamo Julai 14. Timu kadhaa ikiwemo England na Ufaransa zinapiga upato kuwa na uwezo wa kulinyakua kombe hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.